Fariji mwenyewe nasema labda Mwenyezi Mungu ameniepusha, labda kuna vitu vingine ameniepusha ili niwe mbali na Hasani. Siku nyingine na misi mpenzi wangu, yani hivi, yani nipo nipo tu jamani.
Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotokea sana mtaani bana. Tupo na binti Husna bana. Wale mlikuwa mnamuulizia Husna yuko wapi? Husna mbona tumuoni? E bana, Husna huyo hapa. Mke wa Hasani. Hasani ambaye kuna tuhuma nyingi sana zinaendelea nyuma ya boxi. Sisi hatujathibitisha na hatuwezi kuwa wawazi tukasema eti kweli yule kijana ametolewa msukule au yule kijana yuko Iringa si Njombe anafanya shughuli zake. Sisi hatutaki sana tuingie deep kwa sababu hatujathibitisha hizo habari. Dada Husna, mambo vipi?
Poa, safi, kwema.
Safi? Kwema? Tumekumisi sana bana.
Mi nipo.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu mzima.
Maisha yanaenda?
Hivyo hivyo.
Umejificha sana bana Husna.
Nipo, unaona na matatizo kidogo ila nipo.
Hauonekani bana Husna.
Nipo.
Watazamaji walikuwa wanasema hivi Husna yupo wapi? Mtazamaji mmoja anauliza huyu Husna amehama? Tukasema haina shida, sisi tutamtafuta na tutampata. Leo tumekupata bana Husna. Unaendeleaje lakini?
Mimi mzima, nashukuru Mungu mzima wa afya.
Maisha yanaenda lakini.
Yanaenda.
Sasa utuambie kidogo kabla hatujaingia kwenye matukio yanayoendelea. Utupe mustakabali wa wewe na Hasani. Baada ya Hasani kupotea unaendeleaje? Tunajua mlikuwa mnapendana, mlikuwa na maisha mazuri, ilifikia hatua mpaka ndoa ilikuwa imekaribia kuandaliwa. Saizi unaendeleaje?
Yani mimi nipo nipo tu sijielewi. Yani kwenye huzuni nipo nikimwaza mpenzi wangu. Sometimes najifariji mwenyewe nasema labda Mwenyezi Mungu ameniepusha, labda kuna vitu vingine ameniepusha ili niwe mbali na Hasani. Siku nyingine na miss mpenzi wangu, yani hivi, yani nipo nipo tu jamani, nipo lakini.
Kwa kumbe kuna muda unamisi, na pale unapomisi Hasani wewe unachukua hatua zipi?
Ndo kama hivyo, yani kama na picha zake ndani naangalia, kwenye simu naangalia, yani tukiwa tuna enjoy tunaimbiana, najapataga tu faraja kihivyo, lakini kwa kweli ni muda sijamuona Hasani, yani hivyo naumia.
Na by the way mume alikuwa msanii bana.
Mume wangu ni msanii ndio.
Sasa sijui kama huko alipo anaimba bado.
Anaimbaje sasa kati nasikia yuko tu ndani kwa kaikwa msukule, sasa hivi Latifa ndo kashajimilikisha hiyo nyumba Masai. Yaani nimevurugwa hatari.
Lakini ni kweli amewekwa msukule au ni story kama sisi tunavyozisikia?
Yaani wengine wanasema ni story, lakini mimi nahisi ni kweli. Kwa sababu gani? Mama Salama mwenyewe anapambania, sijui leo amefanya fujo sana kwa Masani huko. Ili mradi amtoe Hasani, ila nahisi kweli Hasani yupo, ila ndo amewekwa msukule.
Sasa turudi nyumbani sasa. Tuongelee habari ya wewe na Hasani. Tunajua mlikuwa mnapendana sana. Na tunaamini bado mnapendana.
Bado nampenda, sasa sijajua yeye bado ananipenda huko alipo na anapata mateso gani, yeye mwenyewe ndo anajua, ila
Kwanza utuambie ulikuwa umejificha wapi dada yetu? Maana ulikuwa huonekani, tunakuja nyumbani haupo, tukirudi huku hauonekani.
mimi nipo, nienda tu kidogo kijijini kumtembelea baba yangu, ila nipo kwa kweli, nimerudi da, nipo. Na ndio hivyo, na mimi napambania ili mradi nimpate mume wangu. Ila mimi nashukuru Mungu nipo.
Tunaamini Hasani ndo alikuwa mhudumu mkuu wa familia. Na ndiye alikuwa anatekeleza majukumu yake kama baba. Vipi saizi ni nani anayetekeleza majukumu ya familia? Ni nani anayekuhudumia? Maana unazidi kupendeza.
Hamna ananihudumia, bali napambana mwenyewe. Nafanya tu biashara vyangu vidogo vidogo. Najihudumia kula, kuvaa, sehemu yangu ya kulala hivyo hivyo nalipa mwenyewe kodi, najihudumia mwenyewe kiufupi.
Lakini kuna watu wanasema Husna ameshapata chimbo jipya bana, ndio maana mnaona amejificha, hataki hata habari zenu nyinyi.
Hayo maneno tu, ila mimi nipo mwenyewe napambania tu mwenyewe maisha yangu, kazi, pilika pilika za hapa na hapa. Najihudumia mwenyewe ila nipo.
Hamna chimbo jipya ambalo uko mezani.
Hamna kwa sasa hivi, yani napambana tu kwa ajili ya Hasani basi, ila sina, bado sijampata huyo hilo chumba unaosema yeye bado sijapata.
Kwa hiyo maisha yanaendaje sasa?
Hivyo hivyo, hasa nikifanya biashara sinapata vijipesa kidogo. Najikimu mahitaji yangu.
Na wewe ulishazoea saizi kuishi bila Hasani?
Nishaanza kuzoea kwa kweli, maana ni muda. Nishaanza kuzoea, ila sometimes ndio hivyo kumisi mwenzio ni wajibu, kwa una misi.
Na pale mlipokuwa mnaishi bado mnaishi pale pale au?
Mimi niko pale pale kwa kweli, sijaondoka wala sitatarajia kuondoka kwa sasa hivi. Kwa hiyo nina imani ipo siku Hasani atarudi. Kwa hiyo sitaki apate shida kunitafuta. Mimi niko pale pale.
Na vipi kuhusu majirani ambao walikuwa wanazunguka pale? Wao wenyewe unaona kabisa ushirikiano wao upo vipi?
Majirani bwana, majirani siku zote ni wanafiki. Yaani kifano mtu anaweza akaja hapa ghafla, akaja tukaongea mambo yetu, lazima yapo hapa ataning'onga na yapo atanishauri ya ukweli. Kwa hiyo majirani ni kawaida, huwezi kuwazoea sana, tushawazoea majirani wa mtaani.
Kwa hiyo unataka kusema hata majirani zako ni wanafiki?
Yaani ni mjirani bwana yupo mwema na mnafiki. Unaweza kuongea naye ukamshirikisha vitu vyako, baadaye unavisikia mtaa wa pili huko, nani unapopeleka, sio uliongea naye. Kwa hiyo ni majirani ni watu sawa, tunasaidiana nao, lakini sio kuelezea sana siri zako.
Kwa hiyo tuseme wewe hili la Hasani umefanya siri.
Wengi wanajua kwa Hasani, wengine wanasema Hasani kwa Msukule, Hasani wanasema kanikimbia, Hasani anakaa na Latifa, yaani vitu kibao. Majirani ndio kawaida yao kuongea. Kwa hiyo yani mimi nipo tu peke yangu, nafanya kazi zangu, usiku naenda kazi, asubuhi naenda kazini, narudi usiku napumzika kwangu, hivyo.
Na hakuna hata pole ambao umewahi kupokea hata kutoka kwa jirani. Unajua bana, kuna watu wengine wana roho ya huruma, mtu anakuonea hadi huruma anasema da, yule dada anateseka sana bana. Hamna hata pole ambao umewahi kupokea.
Pole tena. Pole kwa majirani lazima wakupe kwa sababu hawajatuzoea, hawajanizoea hivyo. Mimi wakiniona asubuhi nipo na mume wangu labda dukani hivi na hivi, usiku labda tutatembea, yani hivyo. Majirani ni wengi wananipa pole wengi.
Hiyo pole ni ipi?
Ya mdomo tu wewe unapohisi mimi na
Unajua kuna pole ya sukari, pole ya sabuni, pole ya pesa.
kwa sasa hivi kwa kweli hamna, sijawahi kumuona jirani aniletee pesa. Sijawahi kumuona, yani sijui mtu aliletea hata kiroba cha unga hata cha nusu tu kimfuko, sijawahi. Mwenyewe tu napambania maisha yangu, nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu naye hajatupa mbali riziki yangu, napata pesa najikimu mwenyewe basi.
Na ulitamani hata kuletea pole.
Nitashukuru kama kuna mtu atajitolea kuniletea hata pole ya sukari tu. Nitamshukuru na nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfungulie.
Hali imekaza.
Sana.
Hali imekaza mwenyewe hauelewi.
Sielewi kwa kweli jamani.
Au mahusiano yako wewe na majirani sio mazuri sana.
Hamna mtu mjinga kama mimi. Mimi napenda kucheka na mtu anaojifanya anajua na ambaye anaojiona yeye mzuri, anaojiona yeye yupo juu. Mimi napenda kuongea na kila mtu.
Mbona Latifa uongee naye sasa?
Latifa yani sio kasiongee naye, naongea naye ila ndo kama vile Latifa ajifanya mjuaji, yani kila kitu anajua, ajifanya yeye ana hasira, yani yuko hivyo, lakini mimi naongea naye hivyo hivyo.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa watazamaji kwa kumkosa Hasani na haya maisha unayoishi wewe mwenyewe?
Mimi jamani napitia changamoto sana. Yaani kukaa mbali na Hasani jamani mimi naumia, napambana mwenyewe, yani napungua sasa hivi.
Unakonda.
Nakonda kwa ajili ya fight maisha yangu, ukiangalia huku nahangaika kwa ajili ya Hasani, yani sijielewi kiufupi.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Pole sana.